Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana tena kwa mara nyingine katika darsa tukizungumzia mambo yanayofungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo tutazungumzia mubahatu siyam, yale mambo ambayo ni halali kufanya ukiwa katika saumu. Na la kwanza tutakalolizungumzia leo, nuzulul mai wal inghimasu fihi, kujimiminia maji ukiwa umefunga au kujizamisha ndani ya maji. Tunaambiwa yubahu fi siyami nuzulul mai wal inghimasu fihi, ni halali katika saumu kujimiminia maji na kujizamisha ndani ya maji. Na hii ni kwa ushahidi lima rawahu Abu Bakar ibn Abdurrahman, kwa ile hadithi ambayo ameirawi Abu Bakar ibn Abdurrahman an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu hadathahu, ya kuwa sahaba huyo alimuhadithia huyu Abu Bakar ibn Abdurrahman. Faqala, akasema walaqad raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yasubbu ala ra'sihi almaa wa huwa saim, na ama kwa hakika niliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimimina maji juu ya kichwa chake na ili hali yeye amefunga. Minal atashi au minal harri, alifanya hivyo kutokana na kiu au kutokana na joto kali. Rawahu Ahmad wa Malik wa Abu Daudi biisnadi sahihi. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Imamu Malik na Abu Daudi kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Ndugu zangu katika imani, zamani tulikuwa tukidanganyana ya kwamba mtu yoyote akioga mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani au akajizamisha katika maji mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyo atakuwa ametengua saumu yake. Kumbe mambo haya sivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukapatwa na kiu kikali sana ukahitaji kujimiminia maji kwa ajili ya kupoza hicho kiu, au unaweza ukakumbwa na joto kali ukakoga kwa ajili ya kupunguza ule ukali wa joto. Hii dini ni nyepesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma kwa waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwakutakieni wepesi katika dini na wala hakutakieni uzito katika dini. Kwa hiyo unaruhusiwa kuoga au kujizamisha kwenye maji mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na saumu yako itakuwa bado ipo. Wa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na imekuja katika sahihi mbili kutoka kwa Aisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala amuwie radhi, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu junuban, alikuwa anapambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa ana janaba, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye amefunga. Thumma yaghtasil, kisha anakwenda kuoga, na akishamaliza kuoga anakwenda katika salati alfajiri. Hadithi hii pia inatufundisha nini? Ya kwamba inapochomoza alfajiri tayari unahesabika wewe uko kwenye funga, na ikiwa unahesabika uko kwenye funga na ile hali una janaba hujaswali alfajiri, unaweza ukaoga ndipo unaenda kuswali alfajiri. Kwa hiyo kuoga hali ya kuwa alfajiri imechomoza, ina maana unaoga ukiwa unafunga. Kwa hiyo swala la kuoga haliharibu funga. Lakini vile vile ukipambazukiwa na asubuhi ukiwa na janaba, vile vile jambo hilo halitengui funga yako. Fa in dakhala alma'u fi jawfi sa'im, ikiwa maji yataingia ndani ya mwili wa mfungaji, ndani Na tunaposema ndani ni maji kupitia puani yakafika mpaka ndani, au mdomoni yakafika mpaka ndani, au masikioni yakafika mpaka ndani. Fa in dakhala almau fi jawfi saim, ikiwa maji yataingia ndani ya mwili wa mfungaji, min ghairi qasdi, pasina kukusudia, yani ikawa hakufanya makusudi, fasaumuhu sahihu, basi funga yake ni sahihi. Kinachoziwilia ni kufanya makusudi. Umebubujiza maji mdomoni kisha kwa sababu ulikuwa una kiu ukaacha mengine yakapitiliza, hapo utakuwa umefanya makusudi na saumu yako itakuwa imetenguka. Siku ya leo tutakomea hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, darsa inayofuata tutazungumzia jambo la pili ambalo ni halali kulifanya mfungaji anapokuwa katika funga. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie taufiki, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate.